Tuna miradi ambayo inayoendelea. Mradi mkubwa ambao unaoendelea katika manispaa yetu kwa sasa ambao umeanza mwezi Aprili ni mradi mkubwa wa maji safi au kwa jina maarufu unaitwa mradi wa miji 28, na sisi manispaa ya Singida ni moja kati ya hiyo miji 28, na sisi tupo tunaita loti namba 4 ambayo inachukua miji ya Chamwino Ikulu, inachukua miji ya Chemba, inachukua Manyoni, sisi manispaa ya Singida, Kiomboi, Mugumu Serengeti, ndio miji ambayo inayohudumiwa na mradi huo wa miji 28. Na kwa sisi manispaa ya Singida peke yetu tuna takribani bilioni 45 za mradi wa miji 28. Na tunapozungumza sasa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkandarasi tayari alishaanza kazi, yuko site anaendelea na anaendelea kwa maeneo yote kwa mpigo. Sehemu zote zinaendelea na kazi. Ukienda Manyoni anaendelea uchimbaji wa visima, manispaa ya Singida anaendelea na kazi ya uchimbaji wa visima, na hata ukienda Kiomboi tayari kazi inaendelea. Chamwino Ikulu wenzetu wa Dodoma kule nao kazi inaendelea, na Mugumu Serengeti pia kazi inaendelea. Kwa hiyo tukisema mradi ambao unaotekelezwa sasa utakapokamilika, tunazungumzia ni mwaka 2024 tu hapo huu mradi tunategemea utafikia tamati, kwa maana kwamba tuanze kuona matunda yake. Na utakapokamilika, kwa mfano sisi manispaa ya Singida tutaelekea zaidi ya asilimia 90 ya coverage au kuwafikia wateja. Lakini pia tuna miradi mingine ambayo tunayotegemea kuitekeleza kwa mapato ya serikali kuu, kwa maana ya pembezoni mwa manispaa ya Singida, ili tuweze kuwafikia wananchi ambao hawajafikiwa na mtandao, kwa sababu tuna kata kwenye manispaa, tuna kata 18, tumeshafikia jumla ya kata 16. Ingawa kuna kata chache ambazo hazijafikiwa kikamilifu, lakini kata mbili hizo ndio hatujazifikia na kata kadhaa chache zimefikiwa, lakini sio kwa ukamilifu. Kwa hiyo mradi, kuna andiko tulishalifanya, tumeliwasilisha Wizara ya Maji, kwa maana ya kwamba tuweze kupata, kuna thamani ya shilingi kwenye andiko hilo la shilingi bilioni 3 kama na nukta nne ambayo tukishapata tutakuwa tunapata kwa awamu ili tuweze kutekeleza huo mradi na tuweze kukamilisha kwenye eneo la nje ya manispaa ya Singida kwa maana ya pembezoni. Upotevu wa maji kwa SUWASA kwa maana ya hapa Singida, sisi tupo kwenye wastani wa asilimia 31 kwa sasa. Iko kwenye wastani wa asilimia inaenda 30, 31. Kwa hiyo na tuna mikakati pia ya kukabiliana na upotevu wa maji, kwa sababu upotevu wa maji unachangiwa na vitu mbalimbali. Mojawapo matumizi ya maji yasiyo sahihi au wizi wa maji, lakini pia inasababishwa na uchakavu wa mita, inasababishwa na uchakavu wa mabomba ambayo yakivuja maji yanapotea, yale yanakuwa hayahesabiki. Kwa hiyo tunachokifanya, na lingine ni mita, kuwa na mita za zamani zilizochakaa au mita ambazo hazina ubora. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tumehakikisha, kwanza tunakuwa na bomba, kuna maeneo mbalimbali tumeshafanya ukarabati. Pili, tunakuwa na mita kwa maana ya kubadilisha mita za zamani ambazo zinasoma chini ya kiwango, zinatakiwa zisome uhalali wa maji ambayo yamepita, na tumeshabadilisha mita kadhaa nyingi, kwa sababu mwaka jana mwishoni, kwa maana mwaka elfu mbili, mwaka huu mwezi wa Februari tuliweza kufanikiwa kupata mita zaidi ya 20,000 za maji. Kwa hiyo mita hizo tumeendelea kuzitumia kubadilisha na kuunganisha wateja, lakini pia tulipata mabomba ya zaidi ya shilingi milioni 300 ambayo tumeyatumia kwenye kukarabati sehemu kadhaa korofi na vile vile kuendelea kuunganisha wateja na kuongeza maeneo ya huduma. Na tunategemea pia kupata bomba zingine za zaidi ya shilingi bilioni 1 katika kipindi sio kirefu sana, na bomba hizo tutazitumia kwa kazi hizo hizo nilizozitaja. Lakini pia tuna viungio. Tunashukuru serikali tumepata viungio vya kutosha vya zaidi ya shilingi milioni 780. Kwa hiyo hali hiyo tunayoenda nayo kwa kweli ni matumaini yetu kwamba huduma ya maji ya Singida itatoka hapa tulipokuwa siku za nyuma na kuweza kwenda eneo zuri zaidi kwa siku zijazo.